Tabora, karibu Toronto.
Kalunde mmepigwa na brigedi hapa ya Gambos. Haya. Mnarudia mechi? Bado. Haya. Baada ya kusema hayo, mimi natamka rasmi mashindano haya yamefunguliwa na mimi nawapendeni sana.
Mashabiki na wapenzi wa mpira wa wavu mkoani Tabora leo wamefanya kumbukizi ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kushiriki mchezo huo katika viwanja vya Brigade Manispaa ya Tabora. Akifungua mchezo huu, mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda hapa anawakumbusha kuwa kitendo hiki kinaleta upendo, amani na uzalendo miongoni mwa wachezaji.
Na michezo inaleta hamasa, michezo inatuunganisha, inaleta undugu, inadumisha uzalendo. Lakini kikubwa leo tunamkumbuka baba yetu wa taifa, mwanzilishi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuyaenzi yale mazuri ambayo baba taifa ametuachia, na sisi vijana ametuachia kwa wazalendo, kupenda nchi yetu na kupenda serikali yetu pia. Hilo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo wakati tunafanya michezo, basi inadumisha amani, inadumisha upendo, inaleta muunganiko. Hiki kikombe kisiende Kaliua, kibaki hapa hapa. Nasikia Kalunde mmeshapigwa tayari. Kalunde mmepigwa hapa na brigedi hapa tayari. Kalunde mmepigwa na brigedi hapa ya Gambos. Haya. Mnarudia mechi? Bado. Haya. Baada ya kusema hayo, mimi natamka rasmi mashindano haya yamefunguliwa na mimi nawapendeni sana.
Lakini mchezo huu kwa siku hii ya leo unashirikisha timu ngapi na kutoka katika maeneo gani hapa mkoani Tabora? Lawrence Safari ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa wavu mkoa wa Tabora.
Nzega, tunayo Kaliua, tunayo Urambo, tunayo Brigade yenyewe, tunayo Kalunde, tunayo timu ya Tabora Volleyball Club, tunayo Tabora ya watumishi manispaa, lakini tunayo timu ya Musoma Utalii na tunayo timu ya Umiseta ambayo wamejikusanya kama wanafunzi wa Umiseta kuja kucheza katika mashindano haya. Mashindano yetu watacheza katika makundi mawili, tumewagawa hizi timu katika makundi mawili. Kwa hiyo kutakuwa kuna kundi A na kundi B. Washindi wawili katika makundi hayo watacheza nusu fainali, ambapo watapata washindi wawili kwenda kucheza fainali hapo baadaye.
Hamasa kubwa katika mchezo wowote ule ni namna waandaaji walivyojiandaa katika upande wa zawadi, hasa kwa zile timu ambazo zitaonekana zimefanya vizuri viwanjani. Hali ikoje katika eneo hili kwa siku hii ya leo?
Tunashukuru kwa sababu tumepata zawadi. Mshindi wa kwanza atapata shilingi 200,000, mshindi wa pili atapata shilingi 100,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 75,000. Lakini timu zote zilizoshiriki hapa zitapata vyeti vya ushiriki na pia tutatoa vyeti vya heshima kwa ajili ya kuwatambua wale ambao tumeshirikiana nasi katika kuadhimisha maadhimisho haya ya Mwalimu Nyerere, kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere siku hii ya leo. Lakini pia tunatambua vyombo vya habari vyote vilivyoko hapa Tabora, Toronto Online TV. Yote haya ni katika kuhakikisha jambo hili linafahamika kwa wadau na wanafika uwanjani hapa kuja kushiriki nasi.
Mchezo huu ni kama hausikiki zaidi katika masikio ya wengi. Mkakati ukoje katika kuhakikisha walio wengi wanautambua barabara na kuupenda na kutoa udhamini katika mchezo huu?
Lakini mpira wa volleyball tumejaribu kuukuza. Mimi sasa ni mwaka wa 4, nimeanza 2017 kama mwenyekiti wa chama cha volleyball mpira hapa Tabora. Lakini kabla ya hapo nilikuwa na kozi za ukocha ambazo nimezifanya katika ualimu wangu. Nimekuwa nikisisitiza sana watu kucheza mpira wa wavu. Mbinu za kufanya mpira huu ukue zinafanyika kwa miundo midogo midogo. Ndio maana sasa hivi tunaanza kurobu vikosi vya jeshi ambavyo vyenyewe ni rahisi kuvipata. Tunafurahi pia mkurugenzi wa manispaa ya Tabora na mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Nawanda, wao wameazimia kutengeneza timu ya mpira wa wavu ya manispaa. Hii yote ni kuonesha namna ambavyo wanalinunua ili wazo. Lakini kwa upande wa mashabiki na wachezaji tunakwenda kwenye vyuo na sekondari. Sisi hapa Tabora tumegawana kama wakufunzi, tunakwenda kwenye vyuo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafundisha na zinakuwepo timu. Moja ya mikakati iliyokuwepo Tabora, kulikuwa kuna timu moja tu ya Messi ambayo ilikuwa inacheza volleyball. Baadaye ikazaliwa timu ya magereza ambayo baada ya kuondoka wale waliokuwa wanaipenda volleyball pale ndani ya kikosi cha magereza, volleyball ile ikafa ndani ya magereza. Mimi kama mwenyekiti nikafikiri, kwa sababu nakaa manispaa, nikasema sasa nianze kuzigusa taasisi na vyuo. Taratibu wanakwenda wanaanza kuliona wazo hili kwenye vyuo, licha ya kuwa na viwanja, lakini kwenye vyuo unaona sasa wanacheza, na tunayo mashindano ya kila mwezi. Mashindano haya ambayo huwa yanaratibiwa na sisi wenyewe, lakini hasa limeshikiliwa na manispaa ya Tabora. Kwa hiyo utakuta kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi Kwa kuna mashindano kwenye viwanja hivi hivi vya Brigade. Kwa tunafanya mashindano ya vyuo vinashiriki, timu za mjini zinashiriki na baadhi ya vikosi vya jeshi vinashiriki.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.